Basi sasa tumeingia katika ule wasaa, ule wakati wa kuzungumza naye Daktari Edna Mutua kutoka shirika la KEMRI, na tunaangazia leo tu mazingira ambayo utayapata pale katika zile kliniki ama wadi za watoto ambao wamezaliwa. Alright? Tutaangazia mambo na miundo msingi, infrastructure, tutazungumzia mambo na rasilimali, resources, tutaangazia masuala na tabia tu za wafanyikazi pale, mambo na communication and of course pia masuala ya mambo na usafi, hygiene, ili kuhakikisha kwamba maambukizi yanapungua na maambukizi pia yanatoweka miongoni mwa watoto ambao wanazaliwa. And to talk about that ni Daktari Edna Mutua, na pia tutaangazia kwa kifupi tu utafiti ambao umefanywa, HiQ study, ili kuhakikisha kwamba mazingira yote yana mfavor the caregiver, yule mtoto ambaye anasaidiwa, na pia the parents and even the guardians, so that we have a very healthy generation. Daktari, karibu sana kwenye studio za Radio Maisha.
Asante sana, nashukuru kuwa hapa.
Karibu sana, good to see you. To see you. Alright, so tungetamani tu kukujua kwa kifupi tu Daktari Edna Mutua, wewe ni nani na wewe ni wajua, tukiwa na watafiti kutoka shirika la KEMRI, kuna ile assumption kwamba kila mtu ni daktari wa kudunga sindano and I think it's just a generalization, eh? So we would love to know you, what you do, so that we're able to address you properly. Yeah, karibu.
Okay, ni Daktari Edna Mutua. Mimi si daktari wa kudunga sindano, ni medical anthropologist. Hiki ni kitengo cha sayansi ambacho kinajihusisha na kuelewa jinsi tamaduni, desturi za watu zina influence jinsi ambavyo wanajihusisha na masuala ya afya.
So tukisema tamaduni, daktari, it's a bit new to us, eh? Tamaduni na vile ambavyo watu wanajihusisha na masuala ya afya. Kindly you unaweza ku break down for us.
Kunichukulia mfano, kuna vile kama mama ni mjamzito, kuna namna ambavyo tunajua anapaswa kuchunga mimba yake. Tunakuwa na tamaduni, kwa mfano, kuna wengine watamwambia usikule mayai, usifanye hivi. Ni tamaduni za certain communities, na hizi zinaweza kuwa na madhara ya vile ataendelea kwa wakati wa ujauzito na baadaye, kwa sababu ni madhara kwa afya yake vile anakula. Pia kuna tabia ama desturi za ni wakati gani naenda hospitali. Kwa mfano, nitasikia naumwa na kichwa ama niseme hivyo, badala ya kwenda kupimwa niseme na suspect ni malaria, wacha nijinunulie dawa. So hizo ni kama aina aina za tabia zenye zinahusiana na jinsi ambavyo tunapata tunatunza afya zetu. Yeah.
Vile ambavyo tunatangamana na zile huduma za afya.
Ndio.
That is awesome. Good to know, Daktari Mutua. Now tukianza tu, hebu tupatie taswira, give us a picture, an overview ya mazingira ambayo unakumbana nayo ukienda katika zile kliniki ama wadi za watoto ambao wanazaliwa.
Okay. Ukiingia kwenye hizo wodi za watoto, utapata wakati mwingine kuna room tofauti tofauti. Kuna room ambazo zinakuwa na watoto ambao tunaweza kusema wako stable, kuna wale wako critical ama mahututi, na kuna zingine zina HDU, kuna zingine hazina. Na ukiwa pale ndani utaona vitu fulani fulani, utaona kama machines ama technologies ambazo zinatumika kupatia watoto huduma. Utaona kama kuna cots pahali ambao watoto wamewekwa wanalala. Utaona ambao kuna nursing station, kuna meza, kuna viti. Kutakuwa tu kuna kwa environment kuna sinks kwa mfano pahali watu wananawia mkono. Kutakuwa na maeneo ya kutoa nguo zile za umetoka nazo nje ukiingia pale ndani, na pia kutakuwa na sehemu za kufanya usafi kwa for example feeding items za watoto. Yeah.
Aha. Tukiangazia mambo ya usafi, daktari, because we really need to concentrate on that. Eh? Ni vitu gani ambavyo vinafaa viwepo katika hizi wadi ndio usafi wa hali ya juu uweze kudumishwa na vinafaa kutumika kwa njia gani? Those are two. Na kukikosekana hivi vifaa na vitumiwe kwa njia ambayo haifai, ni madhara gani ambayo tunakumbana nayo?
Okay. Swali kubwa. So nita break down kidogo. Tuanzie na infrastructure, maeneo ya hospitali. Hilo eneo linafaa kuwa na floor, sakafu Ambayo ni smooth lakini sio slip, yani hauwezi, si telezi.
Hawezi teleza.
Hauwezi teleza. Na hivyo ndio iweze kusaidia wakati unasafisha, iwe ni rahisi kusafisha. Kama ni kuta pia zinafaa kuwa ziko smooth ndio ziweze kupanguzika. Zinafaa kuwa zimetengenezewa kwa namna ambayo zinaweza kustahimili kupanguzwa mara kwa mara na isiwe inapata unyevunyevu, haikai wet wakati imepanguzwa, inakauka.
Ikipanguzwa inafaa kukauka.
Yeah. Kama uko na sinks, sink yenyewe inafaa kuwa iko vizuri, in working condition. Inaweza kufunguka, inaweza kufungika, ina drain vizuri. Kama ni sink yenyewe ukinawa maji hayamwagiki nje, yanamwagika ndani, yani beseni iwe kubwa ya kutosha. Na pia vile imeshikana na ukuta, pasio maji inapita pale nyuma. Yeah.
Kusiwe na leakage mahali.
Kusiwe na leakage mahali ama hata huku chini. Na hiyo ni muhimu kwa sababu kama sink imeharibika, kuna maji, itakuwa maji kwa floor wakati wote kwa mfano, na kama kuna inaingiza kuna leakages huko nyuma, hapo panaweza kuwa chanzo cha pali kama fungus ama mold inamea, na hatutaki kitu kama hicho katika hayo maeneo. So the reason why hizi ni important kuziweka hivyo ni ili create uwezeshe wale ambao wanafanya usafi kuweza kufanya usafi. Alafu kuna resources. Itakuwa ni vitu kama maji. Ni muhimu sana kuwa na running water ili kuweza kufanya usafi.
Running water.
Aya, kuna sabuni. Kuna tunaita chlorine based disinfectant. Kuna kitu kama sanitizer.
Sanitizer.
Ehe. Hiyo, alafu kuna hizo ni za sana sana hand hygiene. Alafu kuna vitu vingine kama gloves za wauguzi na madaktari kutumia wakati wanatumia wanafanya kutoa huduma. So zinakuwa ni muhimu kwa sababu kama hazipo ina compromise kudeliver hiyo service ambayo inategemea. Na kama kwa mfano hauna maji, utafanya usafi aje kwa environment? Kwa mfano akina mama wakiingia kwenye hizo units, wanaenda kutunza watoto, jambo la kwanza ni kando na kubadilisha mavazi ya kuvaa hiyo gauni ya hospitali ndio kuingia Ni kunawa mikono.
Ni kuoga. Kunawa mkono.
Sasa kama hakuna maji itakuwaje? Kama hakuna sabuni itakuwaje? Yeah.
Inakuwa very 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 difficult.
Na mikono michafu pia ni risk kwa watoto kwa sababu inaweza kuwa chanzo cha maambukizi.
Vitu kama dustbins and I don't know, disposable stuff, eh? Na vitu kama sindano, chupa za dawa, is it part of the hygiene issues in a ward?
Yes, it is. So hizo tunaziita sharps. Ni vitu ambavyo either zinaweza zikakudunga ama zikakukata. So it can be in the form kama vile umesema, kama sindano. Inaweza kuwa kama vial, kama ile kachupa kadogo kadawa kenye kanavunjwa ka glass, alafu ndio wanatoa dawa. Inaweza kuwa kama blades, kama scalpel, for example. So hizo ni sharps. Hizo zina njia yake specially ya kuzieka. Zinatengenezewa sharp box na hii box unapaswa uijaze mpaka 3/4. Ikifika unafunga na inawekwa vizuri hadi wakati ambapo itaenda for destruction. Na kawaida ukidunga sindano hawafai kuifunguanisha, inawekwa ikikuwa whole.
Oh, inawekwa ikiwa nzima yote.
Ehe. Ya, alafu pia matumizi yake ni wanatumia ikiwa imeangalia mbali, the sharp part ikiwa imeangalia mbali na wewe, to just reduce the risk of maybe kujiscratch ama vitu kama hizo. Ya, alafu pia wakati wanatoa hiyo sindano utaona wanasafisha, wana swab mahali ambapo Ehe, ndio wasiingishe, isikuwe contaminated wakati wanatoa.
Wanadunga.
Alafu utaona zile boxes zinawekwa mahali ambapo panaonekana vizuri, pahali juu, ndio kwa mfano ikiwa chini maybe mtu asi Usipige teke kwa mfano.
Zianguke zikudunge ama hata zivunjike.
Yes, ama ukitembea maybe haujui iko, inawekwa yani pahali safe kabisa, preferably pahali juu, pahali inaonekana vizuri. Na pia inawekwa maeneo ambao huduma inatolewa. So si, kama inatumika pahali watoto itakuwa hapo, so that you don't have to be moving them from place to place to go and dispose.
Basi inaonekana jamani, hizi wodi za watoto zinafaa ziwe very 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 organized, eh?
Yes.
But sina uhakika kwamba kile ambacho tuna describe hapa, daktari, ndicho kinatendeka pale kwa ground in reality. So wakati ambapo hizi resources hazipo ama zipo lakini hazitumiki, because it's one thing to have this resource and it's another thing to use it the way it's supposed to be used, eh? So when either happens or both happens, eh? Tunapata madhara kama gani?
Okay. Kama huna resource, wacha tuchukue mfano mzuri, maji ama tuseme sabuni ya kunawa mikono. Inamaanisha wale ambao wanakuja kunawa mikono yao haitakuwa safi. Sawa. Alafu hiyo inamaanisha kama mikono haikuwa safi, then kuna hiyo risk ya kutransfer hizo germs kwa wakati una hudumia mtoto ama kama we ni mama unashika mtoto. Aya, kama kitu kingine, kama of course kama una maji, hakuna kunawa, utanawa vipi? Yeah. So kama hospitali hamna gloves, zile huduma ambazo zinategemea sana kutoa gloves, kama kwa mfano kama kudunga sindano, kutoa damu, vitu kama hivyo, utafanyeje?
Kutoa damu.
Kwa sababu ile kutumia gloves ni kumlinda nurse mwenyewe ama mwenye anahudumia na pia mwenye anahudumiwa kusiwe na maambukizi. Haya, umezungumzia kuwa kama hazitoshi. Kwa mfano nitoe example ya technologies kama incubators kwa mfano.
Incubators.
Yes, utapata kwa sababu watoto ni wengi, wanazihitaji, lakini pengine ni kidogo, utapata wanashare. Maybe wako wawili, wakati mwingine wanakuwa watatu pale ndani. So hiyo ina maana kuwa ukumbuke hawa watoto hawaingii kwa incubator wakati mmoja na pia hawatoki kwa incubator wakati mmoja. So inamaanisha wakati mtoto anatoka wana nini, wanasafisha, kwa sababu hawawezi kutoa watoto wote ati waseme let's remove them and then clean the machine and then return them.
Wanasafisha. Wana alternate.
Kwa sababu utawaweka wapi kama una pahali pengine pa incubator nyingine ya kuwaweka, umeona? So in that case, hiyo to some extent, although wanafanya usafi, sio usafi kwa kiasi ambacho walikuwa kinaweza kuwa kizuri zaidi, kwa sababu hawana ile opportunity ya kudismantle na kusafisha kabisa. Yeah, so kuna changamoto kama hizo.
Najaribu tu kuangalia, Daktari Edna, okay, it might be difficult to get the percentages in terms of numbers, eh? The rate of infection ambayo inapatikana katika hizi wadi kwa sababu ya hygiene issues, eh? Are we able to quantify and say this one most likely is because of hygiene issues and exclude other factors? Are we able to single out?
Hiyo itategemea kufanya rigorous surveillance na wakati mwingine haipo. So hatuwezi kusema tuko na takwimu as in very precise about that.
But reality ni kwamba infections Zipo, zina happen.
Reality zipo. Zinatokea.
Alright. Tukiangalia vigezo vya WHO, because I'm very sure kuna zile recommended procedures number one and setups, hygiene and all that. WHO inasemaje katika kliniki za wodi za watoto ambao wanazaliwa tuweke usafi wa hali gani?
Okay. Wanasisitiza usafi wa hali ya juu kabisa kwa sababu maambukizi ambayo yanatokana na masuala ya usafi ni kitu unaweza kuzuia. Yeah. Na wanasisitiza la kwanza, kuwe na maji ya kutosha.
Maji ya kutosha.
Yes. La pili wanasisitiza kuwe na kama ni vyoo, hizo sanitation facilities pia ziwe za kutosha na zikae safi. Na pia kuna hizi resources ambazo zinahitajika kufanya usafi ziwe pia. Alafu na pia Wauguzi wale wanahusika kwenye care ya watoto, including akina mama, wadumishe usafi wa hali ya juu, haswa usafi wa mikono.
I'm asking myself, wakati ambapo tunakosa hygiene ya kutosha, tunazungumzia infections kama kuhara na kutapika, ama what infections are we talking about here?
Aha, kwa watoto kuna ile sana sana inaitwa neonatal sepsis. Yeah. Na inaweza kutokana tu na mambo mengi yanahusiana na usafi. Kwa mfano kama incubator haikuwa safi sana na maybe wamepick infection pale. Aya, mikono maybe michafu. Aya, maybe kama ni mama amepatiwa maagizo ya kuchunga kitovu cha mtoto lakini hajapaeka safi, pia hapo panatoka na infection. So inaweza kusababishwa na sababu nyingi tu, lakini hizo ni mojawapo ambazo zitachangia kwa hiyo neonatal sepsis.
Sasa watu ambao wanaishi katika sehemu ambazo kupata maji ya flowing water It's difficult because I want to imagine, daktari, si kila mtu anaishi mahali kuna maji.
It's difficult.
And sitaki kusema Turkana because you might be surprised Turkana kuna maji, but I'm sure there are areas where getting flowing water is a problem. Sijui kama umetembea, unaweza kutuambia ni kama maeneo gani, daktari?
Wow.
Yeah. Where this one is really, it's a challenge. Unaenda pale kwa wodi unaambiwa hakuna maji, hakuna maji. So you're like, so what happens in this kind of a scenario?
Okay, yeah. Najua watajaribu sana kupata maji, itakuwa changamoto, lakini watajaribu sana kupata maji kwa sababu maji tu si ya usafi pekee. Kuna kupika mahospitalini, si inategemea maji. Yeah, so wanajikaza, lakini ninakubaliana na kama hakuna maji ni changamoto, na sio tu ati kuna shortage kwa sababu ni maeneo ambayo yana upungufu wa maji. Hospitali zina exist as a part of an ecosystem. So kama tuseme kama main pipe ambayo ina supply hospitali fulani maybe iko na hitilafu fulani, inamaanisha hata japokuwa kawaida wanakuwa na maji, at that particular time watakuwa na challenge ya shortage. So shortages tu si zile za kuhusiana na ukame, pia zinawezekana kuwa zinahusiana na supply na hiyo the system itself.
All right. Wale ambao wanatoa hizi huduma, of course ni wale wauguzi, na unaweza pata kwamba kuna maji, kuna gloves, kuna sanitizer, kuna sabuni, but attitude na tabia ya hawa tu wauguzi ina affect the hygiene condition katika yale maeneo. How do we handle that, daktari?
Ni ukweli ulichosema. Na la kwanza tukumbuke, especially for kama wale students ambao ndio wanakuja, kwa sababu hospitali ambazo tumefanya kazi ni learning institutions. So kuna wale wako in training. Utapata wengine hawana mazoea kwa sababu si kitu wanafanya wakiwa outside that medical set, clinical setting. Lakini la muhimu tu ni kuendelea kusisitiza. Ili jambo la usafi wa mikono ni jambo lina affect kila mtu. Iwe ni mama, iwe ni muuguzi, iwe ni daktari, iwe ni hata wale cleaners. Ni sisi wote. Na inabidi tujikumbushe wakati wote umuhimu wa kuweka mikono yetu safi. Na kwa mfano tuangalie mambo kama kuna wale wanaweza kusema nitatumia sanitizer Badala ya kunawa.
Badala ya sabuni.
Si vibaya, lakini matumizi ya sanitizer inasemekana wakati ambapo mkono yako iko visibly dirty, unafaa kwenda uoshe
Kunawa. Na sabuni na maji.
Maji na sabuni, maji ambayo yanatiririka na ni liquid soap, si ile, kwa sababu kama ushaona sabuni tukishikashika inakuwa chafu Yeah, lakini liquid soap unaweka ile unatumia, it goes.
Oh, si ile ya kipande. sana.
So hiyo hakuna hiyo kushika uchafu. Yeah, kwa sabuni. So that's what they do. Na pia kuna, kwa mfano, kuna kama haufai kuvaa gloves as kama njia ya kukataa kuosha mkono. Like if your hands are dirty, You need to wash your hands and then use your gloves.
Unafanya shortcut.
Yes.
Kuna changamoto za wauguzi wenyewe ambao ni wachafu. Sasa tuachane na mazingira, themselves they are not clean, na ina affect number one utenda kazi, na pia ina affect wale ambao wanahudumiwa. Kuna changamoto kama hizo?
Okay, si Sitasema haziko kwa sababu usafi ni at different levels. Inaweza kuwa tu ni maybe that one time wakati ulikuwa umesanitize, lakini ama maybe uniform yako ina need kufanyiwa usafi. It could be hizo, lakini wanajaribu sana kuweka usafi katika yale wanajaribu sana kwa sababu zile nguo wanavaa, hata ukiona wengine wakitoka kule wametoka wamevaa nguo za nyumbani, wanakuja kuvaa zile za kutoa huduma pale ndani.
They are trying. The scrubs,
Yes. It's just one of the strategies of making sure that they remain clean when they are handling the patients. Alafu pengine utaona wale ambao wamevaa long sleeve zimekunjwa, ndo wasibebe uchafu na huku kwa mikono kwenda transfer na nguo zao wenyewe.
Wanakunja. Ni ukweli.
Yeah.
Actually hata sikumbuki nikiona nurse ambaye ni nguo yake ni chafu. Actually I've not seen a nurse who's dirty physically hata kwa nguo zao. Alright. Na tumemuuliza Daktari Edna hapa kama kuna mafunzo yote ambayo yamefanyika, daktari, na yamekuwa successful ku make sure kwamba mazingira yanakuwa safi na salama.
Ndio, yapo. Kwa mfano utaona kuna zile guidelines ama recommended ways of hand washing. Zipo na haswa wakati wa COVID zilikuwa mahali kwingi sana, tulikuwa tunaonyeshwa namna ya kusafisha mkono ama namna ya kutumia sanitizer. Zipo, lakini ni hiyo practice ndio tu embrace na tufanye kwa usahihi vile inavyohitajika. Ndio.
Kwa hivyo hiyo hiyo ambayo tulikuwa tunafanya wakati wa COVID ndio ipo katika hospitali zote.
Ziko, kuna namna ya kuosha mkono na kuna namna ya kutumia sanitizer. Na maagizo yote yametolewa. Yanakuwa kwenye kama posters, unaweza ukaona that hivi ndio unapaswa kufanya, kwa sababu kikawaida watu huwa hawaoshi mkono vizuri.
Hatupendi maji, we don't even love water.
Kwa mfano utaona unaosha mkono lakini unaosha pande ya ndani kwa viganja, umesahau huku ndani ya Hauoshi, umesahau upande wa juu.
Katikati ya vidole.
Ama wengine maji ni baridi, unashika na tips, hautaki kuoga. Yeah, so yeah, ni kuna huo mwelekezo wa namna ambavyo unapaswa kunawa.
Na wale ambao wanapenda kunawa mikono hata bila kutumia sabuni, unaweza kung'ara bila kutumia sabuni?
Hapana. Muhimu kutumia sabuni.
Muhimu kutumia sabuni. All right. So ile HiQ study ina recommend nini, daktari?
Okay, katika HiQ study tulijaribisha kuwa na wale wasaidizi kwa wodi ambao wako dedicated kwa NBU. Wakuje wasaidie nurses kuweza kufanya kama kwa mfano hizo kazi za usafi. Na tuliona kuwa ilisaidia sana kwa kuimprove usafi. Hiyo ya physical environment, sakafu, maeneo kama hayo, kusafisha hizi technologies ambazo watoto wanatumia, feeding items. Na pia akina mama wakiwa wapya wameingia kwenye ile unit, wakati mwingine nurse anaweza kuwa ako very busy. Lakini wakiwa pale wanaweza kuelekeza mama, ukiingia hivi ndo unafanya, hapa ndo unaweka nguo hizo, either linen ya watoto ambayo imetumika, ama hapa ndio unaweka gown, hapa ndio unanawa, hapa ndio unapata kifaa fulani, hivyo hivyo. So kwa kuwapatia hiyo orientation inasaidia sana kwa kuimprove usafi pia. Yes.
Katika tafiti zako tu za kuobserve, daktari, najua umetembea katika hospitali mbili tatu hapa na pale katika hali ya kazi yako. Unaweza sema kwamba tuna rate vipi kama taifa in terms of mazingira ya usafi? How do we rate as a country?
I think tuko vizuri. Tunajaribu, lakini there's still room for improvement. Tunaweza kufanya zaidi. Yeah.
Are we doing a 70, 85%?
Itakuwa ngumu kusema kwa sababu hospitali ziko tofauti tofauti, standards ziko tofauti tofauti, so siwezi kusema
We can't generalize.
Yeah, we cannot generalize.
Unajua kuna mataifa unaweza enda barani Afrika na ukiangalia tu across hospitali zote kutoka level 6, level 5, they are all dirty. So ukiwapatia alama, unaweza wapatia actually cumulatively you can give a 30%. But maybe us as a country, maybe 85% cumulatively.
Tumejaribu.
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 Aha, perfect. Now maybe your parting shot, maneno ya mwisho, daktari, as we move forward.
Yeah, parting shot yangu ni kuwa wakati wowote tumejipata katika yale maeneo ya hospitali, ni muhimu kufuatilia maagizo ambayo tunapewa kuhusu usafi, hata kama ina feel uncomfortable ama ina feel strange. Kwa mfano pale unaambiwa uoshe mkono mara nyingi na pengine nyumbani hujazoea, so just embrace.
Unanawa tu ukila ugali.
Embrace that. Alafu kingine pia, kwa wale ambao wanajenga hospitali mpya mpya, zikuwe na hiyo consideration ya enough space na hizo infrastructure ambazo zinahitaji ili zinahitajika, kwa mfano sinks na hizo zote, ili kuweza kudumisha usafi. Haya, alafu pia kwa procurement tuhakikishe kuwa hizi resources ambazo zinahitajika hazikosekani. Kwa mfano, kama ni sabuni ipo, kama ni gloves za wauguzi zipo, kwa sababu kuna maeneo ambayo tulifanya kazi na tuliona kama haziko, wakati wengine akina mama wanaambiwa wanunue, na wakiambiwa wanunue, pengine mama hana pesa.
Ni ukweli.
Sasa itakuwaje? Ni kama unamwongezea burden.
Alright. So kampuni ziache kusema oh, hakuna pesa ya sabuni, hakuna pesa, watu wajipange.
Yeah, so wa try ku make sure hizo supplies zote zipo. Alafu la tatu, sisi wenyewe, tabia zetu wenyewe, tu embrace usafi ambao unahitajika kwenye yale maeneo ili tuweze kusitisha maambukizi ambao tunaweza kuavoid. Wenzangu ambao walitangulia walisema statistics zetu zinaonyesha kuwa tunapoteza at least 22 babies per a thousand. Kama tunaweza boresha, Usafi ni namna moja ambayo inaweza saidia kupunguza.
Kupunguza hiyo idadi.
Yeah, kwa sababu I think one life is too many.
It's too many.
It's not just a number, it's somebody's baby.
It is true, daktari. And of course, wale ambao tunaangalia kitabu kitakatifu tunaambiwa kwamba cleanliness is second to godliness. So the more cleaner you are, itadepend vile ambavyo una interpret. Eh? Daktari, thank you so much for showing up. Na nimefurahia kuwa nawe ndani ya studio. Umetufundisha kitu kipya kwamba kuna ile medicine ambayo iko na anthropology. Your title you said is what?
Medical anthropologist.
Medical anthropologist.
Yes.
So wale ambao wako shuleni wanasoma wajue kwamba this is a career that you can pursue actually.
Yes.
And it's more related to human behavior.
Yes.
I love it. Actually, I love it more. It's amazing. Wasalimie pale kwenye ofisi, daktari.
Nawasalimia wote ambao tunafanya kazi nao. Na pia niruhusu nisalimie jamii yangu.
Wasalimie, wasalimie.
Wazazi wangu, Florence na Joseph Chalo, na ndugu zangu Juliet, Jocelyn, Faustin.
Wako wapi?
Wako maeneo ya Nairobi.
Wamekusikia?
Yes.
Shout out kwa wazazi na familia. Thank you so much, daktari. Bila shaka tuko mbele pamoja. See you next time, eh?
Aya, asante.
All right.